Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV. Kwa majina naitwa HH Sechonge na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha Film Talk Show. Siku ya leo bwana, tuko na mada mezani ambayo inahusu changamoto za waigizaji na mtazamo wa jamii kwao, na maana jinsi jamii inavyowatazama. Siku ya leo ninaye mgeni mwanadada fulani hivi machachari sana kwa masuala ya uigizaji. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Una majina mengi na kufahamu kwa jina la Rahma, Jackie na majina mengi mengi. Unaweza kutuambia kwa ufupi majina yako na historia yako ya uigizaji au katika industry hii?
Kwanza jina langu halisi naitwa Rahma Malela.
Rahma.
Yeah, hilo jina la Jackie limetokana na zile short videos ambazo nimeziposti kwa watu wengi sana kwa wakiniona mule wanatumia jina la Jackie. Japo kuna jina la Princess Rani ambao ndo huwa mara nyingi sana nalitumia, na hata watu wangu wa karibu, wanafunzi wenzangu, nyumbani wanapenda sana kutumia hilo jina.
Princess Rani.
Yeah.
Ya, jina zuri.
Asante.
Tangu umeingia kwenye uigizaji, umefanikiwa kufanya mangapi na mangapi ambayo bado unatarajia kufanya?
Mpaka sasa hivi kitu ambacho nimefanikiwa kukifanya ni hizo short videos kwanza, cha kwanza.
Yeah.
Alafu mbali na uigizaji pia mimi ni story writer. So mpaka sasa hivi nimeandika story takriban 4, japo sijaamua kuziexpose zaidi kwa watu kwa sababu tofauti tofauti kwanza. Yeah, ila inshallah nitakuja nitazi expose kwa watu, lakini vitu ambavyo nimefanikiwa ndo kama hivyo, short videos pamoja na yeah.
Oh. Kwa hiyo pia wewe ni mwandishi.
Yeah.
Unapendelea sana kuandika story gani? Yaani una base sana kwenye nini katika story zako? Maana kuna watu wanakutazama watatamani kujua ni mwandishi wa story za aina gani.
Actually ni aina zote za kutisha, sijui visasi, mapenzi, nini vyote.
Zote. Kwa hiyo unaandika story kabisa tukiona tunatetemeka, movie fulani hivi.
Yaani yeah, lazima ukiandika kitu lazima kiwe kina hisia ndani yake. Yeah.
Safi sana. Nje ya mafanikio, ni changamoto gani unazipitia kwenye uigizaji? Yaani changamoto ambazo zinaweza zikawa zinajulikana sana ama nyingine, unajua kuna changamoto nyingine zinakuwa zinafikiwa, nyingine hazifikiwi kwa urahisi.
Yeah.
Kwa upande wako ni changamoto gani ambazo zinakukumba na unatamani ziwe wazi, watu wazijue na tujue how to solve it?
Changamoto ambayo imenikumba mimi seme kabla sijaingia kwenye hii industry ilikuwa ni kwanza ni wazazi na ndugu. Unajua mtu anapokuambia swala la uigizaji, yani mtu kuwa mwigizaji nini, ni kama mtu unajiingiza kwenye uhuni fulani hivi.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Kwa sababu walikuwa wanajua kwamba ukiwa mwigizaji utakuwa unafanya hivi mambo ya kiuni kiuni nini. Yeah. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa hawapendi kabisa, yani hawataki kusikia hata, yani mpaka sasa hivi nahisi ningekuwa tayari nishaingia zaidi kwenye tasnia. Lakini kipindi niko mdogo vile shule nini nilikuwa najiingiza sana kwenye hayo mambo ya kuigiza sijui nini, lakini walikuwa hawataki kusikia. Yani wao walikuwa wewe ni, na, mimi nakusoma tu, yani wanataka nisome. Masuala ya kuigiza wananiambia kwamba utakuwa muuni nini. Yeah, kwa yani nahisi ni vitu ambavyo vinawakumba watu wengi sana ambao ni wasanii ambao yani ni watu ambao wanahitaji kuwa wasanii wakubwa na wana ndoto za kuwa msanii, lakini unakuta kuna ugumu kutoka kwa wazazi, yani support ya wazazi, cooperation inakuwa ni ndogo sana kwa sababu ya imani ambayo watu wamejiwekea.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, inaonekana leo tungekuwa na Jackie mwingine ama Rahma mwingine tofauti kama ingekuwa hakuna changamoto ya wazazi.
Yeah.
Sasa yani ungekuwa umeshafika mbali, si ndio? Kwa sababu umesema ni mwandishi na vitu vingine. Sasa kupitia hiyo changamoto ambayo umekumbana nayo, sawa, umeivuka vipi? Yaani umewezaje sasa kuwatoka wazazi na ikawaje tena mpaka wazazi wakakuruhusu ukaweza kutoka mpaka sasa hivi upo kwenye media na unafanya interview?
Ni juhudi binafsi tu.
Juhudi binafsi.
Ya juhudi za kuwafanya wazazi na baadhi ya ndugu kuamini kwamba wanachokiamini wao sicho. Ni tabia ya mtu. Yaani sio kwamba mtu kuingia kwenye uigizaji eti ndio unakuwa muuni sijui nini, hapana.
Sio kweli.
Yaani ni inategemea na mtu mwenyewe jinsi umejiweka nini hivi. Kwa hiyo nilivyokuwa naona kuna changamoto kama hiyo, sio kama nilikata tamaa. Yaani ni kitu ambacho yaani sikukata tamaa. Nilikuwa nafanya kazi zangu binafsi hivyo, kama nilikuwa naandika, sawa ndio shule naenda, nasoma kwa bidii, lakini huwezi ukanikuta kwamba eti kwa siku labda nimeanza kuandika kitu fulani, story fulani, eti niache kisa wazazi wamefanya nini, hapana. Au nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kuigiza, afu wazazi wangu hawataki eti niseme kwa kuwa hawataki basi, hapana. Sikukata tamaa, niliamua niendelee kujiingiza zaidi kwenye tasnia. Nikawa na imani kwamba ipo siku watakuja kunielewa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa wameshanielewa, na imani ile ambayo walikuwa nayo zamani sasa hivi hawana.
Hebu niongeze swali la uzushi kidogo. Hivi kukuelewa ama kuelewa kwa wazazi kumetokana na umri, kwamba kipindi kile walizani wewe ni mdogo, huwezi kujisimamia, kwamba saizi labda umefikisha miaka 18 na kuendelea labda miaka mingapi, kwa hiyo una uwezo wa kufanya chochote unachokihitaji, ama unahisi wameelewa kwamba sanaa ni kitu gani na kina faida gani katika jamii?
Kama nilivyosema mara ya kwanza, ni juhudi binafsi. Sio kwamba wazazi wangu wamekubali mimi kuwa mwigizaji eti kwa sababu ya umri ambao nimefikia sasa hivi, hapana. Yaani unajua binti ni tofauti na mtoto wa kiume. Binti hata kama amefikisha miaka 20 na ngapi sijui, kwa mzazi we bado ni mtoto. Ehe, we bado ni mtoto. Alafu ukiangalia bado ndo kwanza niko chuo.
Yeah.
Si yani sio kama najitegemea kwenye maisha yangu, hapana. Japo ndio kuna kiasilimia fulani, lakini bado nawategemea wazazi. Kwa hiyo umri yani haijafanya eti wao waniseme basi kwanza tumwachie.
Kwa hiyo wameridhika.
Wameridhika kwa sababu wameona kitu ambacho nakifanya hakijaniletea madhara. Sio kama nimebadilika, niko the same. Yeah.
Okay, sasa kwa mfano, una wadogo zako labda?
Yeah.
Unao. Ikitokea mdogo wako mmoja anahitaji kuingia kwenye tasnia ya uigizaji, anaweza akaruhusiwa kupitia wewe, si ndio?
Yeah. Naweza nikasema hivyo, japo mpaka sasa hivi wadogo zangu wawili na wenyewe pia yani unaona kabisa wana mwelekeo huo, ya talent hiyo wanayo, na hata wazazi pia wana support.
Wana talent, kwa hiyo wazazi wameelewa na wanajua. Sawa sawa. Tunaweza tukaendelea. Kazi zako unatumia njia gani kufikia jamii na zinakunufaisha vipi?
Njia ambazo nazitumia mimi sana ni social medias.
Mitandao.
Sana sana natumia TikTok pamoja na Instagram. Japo Facebook nipo lakini sio kivile, yani kwenye Facebook sijajiengage sana kwenye masuala ya tasnia. Lakini ukiongelea Instagram na TikTok ndo hizo kazi zangu ambazo mara nyingi huwa nazipost ya.
Ndio, sipo sana. Sawa, vizuri. Tumeongelea kuhusu upande wa wazazi, tukaelezea changamoto tunazozipata tukiwa kwa wazazi wetu na wao ndo shina. Turudi katika jamii. Hivi jamii inakutazama vipi? Na changamoto gani ama ngapi unakutana nazo katika jamii kupitia uigizaji wako?
Kwanza nikianza mwanzoni, unajua hakuna kitu ambacho mtu unaanzisha ikawa serious kwa kila mtu. Mwanzoni wakati naanza, yani ile ndo naanza anza, watu wengi walikuwa wanahisi labda wengine walikuwa wanaona hatofika, yani kawaida, normal nini.
Kawaida sana.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na kazi zangu ninavyozidi kuzi expose watu, yani kuna kile ki stage fulani kinafikia mtu anakuwa anakuangalia kitofauti. Yani inafikia hatua mtu anakuambia, anamwambia hata mtoto wake, mwangalie binti fulani, unamwona mzee sasa hivi anachokifanya. Hey, so yani hivyo. Na hata kuna wale ambao walikuwa wanaamini kwamba ukisoma yani wewe shule ndo kila kitu, kwamba mtoto haruhusiwi yani kuuza duka sijui nini. Unajua kipaji cha mtu sio lazima awe mwigizaji au awe msanii wa kitu fulani, hapana.
Yani.
Unakuta labda mtu ana talent ya kitu fulani, labda anapenda magari, anapenda mpira, ehe. Kwa hiyo unakuta kupitia mtu ambaye ni kwa mfano kama mimi hapa kwenye jamii yangu, watu wananiangalia mimi nimetumia kipaji changu kufikia hatua fulani. Kwa hiyo hata wao pia wana influence watoto wao kufanya nini? Kupiga stage kwenye, yani kupiga hatua fulani, I mean step Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia nini? Kupitia kipaji chao, na sio lazima iwe shule tu hivyo. Ya, maana tukiangalia mwanzoni wanafunzi watoto wengi walikuwa wakifeli shule, unamwona mtoto anawekwa nyumbani tu, yani hakuna kitu kingine cha kufanya. Lakini ukiangalia sasa hivi kwenye jamii kupitia sisi waigizaji na wasanii wengine, unakuta mzazi anasema kwa kuwa umefeli shule haimaanishi kwamba umefeli kila kitu.
Yeah.
Unakuta mtoto anapelekwa garage, anapelekwa VETA, sijui nini hivyo. Ya, kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba hata jamii yangu sasa hivi imeshaanza kunielewa. Inanichukulia mtu kama mtu fulani wa kuigwa yani. Ya.
Kwa hiyo kupitia kipaji chako tumeweza kupata mabadiliko katika jamii yako na kuzunguka.
Ndio.
Hongera sana kwa hilo. Na kuhusu masuala ya mikataba, unadhani kuna changamoto ya mikataba inakuwa ikisikika sana, inagusa sana vipindi na maslahi ya waigizaji kwa ujumla.
Ya.
Hivi kwa upande wako wewe zipoje? Yaani umezichukulia hizo changamoto?
Aha. Kiukweli yani kama ulivyosema sijaingia zaidi kwenye mikataba, lakini kwa upande wangu naona ni kila mtu na namna ambayo anachukulia mkataba wake. Yeah. Ukichukulia, yani ukifuata mkataba wako kisheria, sidhani kama inaweza ikakufanya nini ikakukosti kwa namna fulani au nyingine. Lakini ukisema uendele kienyeji kienyeji, na naona yani kwa uelewa wangu naona kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanachukulia vitu kama hivyo, yani kienyeji kienyeji, yani hawataki kuenda kisheria. Wale ambao wanaenda asilimia kubwa kienyeji ndio ambao wanakuwa na migogoro migogoro kwenye mikataba yao, lakini yule ambaye anaenda kisheria kabisa, yani mpaka labda mwanasheria fulani yupo nini, sidhani kama watakuwa wanapata. Yani hata kama wanapata changamoto basi ni ndogo sana.
Aha. Okay. Sasa unajua kwa upande wako umesema kwamba kwenye jamii kidogo wameanza kukuelewa.
Yeah.
Ila sidhani kama ni wasanii wote bado wanaeleweka. Kuna wengine bado wanachukuliwa tofauti katika jamii zao. Kwa upande wako, unahisi jamii inakosa nini? Yaani kuna kitu gani ambacho jamii imepungukiwa kuelewa? Yaani uelewa gani ambao jamii imepungukiwa kuhusu tasnia ambao unatamani jamii ingefahamu labda?
Unajua kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Yeah.
Yeah, huwezi ukasema kwamba mimi na wewe tunachokiwaza ni yani ni the same.
Yeah.
Hapana, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wapo ambao wanaelewa na wale ambao hawaelewi. Kikubwa kwanza naona jamii ingetuelewa kwamba tasnia ya filamu pamoja na hizi burudani nyingine zipo kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha jamii. Sio kwamba eti unakuta, kwa mfano nikichukulia filamu za zamani zilikuwepo zina nini zile wanasema instruction kabisa kwamba mtoto wa chini ya miaka 13 haruhusiwi kuangalia movie fulani. Ehe, sijui nini na nini miaka fulani.
Hairuhusiwi kuangalia movie fulani.
Ehe, unaona kabisa kwamba hata sisi wenyewe pia waigizaji tunaelewa kwamba tupo kwa ajili ya kufanya kitu fulani, tunaelimisha jamii. Kwa hiyo jamii inatakiwa iwe aware kwamba hawa wapo kwa ajili ya kutuelimisha sisi, na mimi tuwasapoti na tufanye kila kitu kwa ajili yao.
Uvumbuzi wa vipaji kwa watoto na vijana unausapoti vipi? Na ikitokea ukaambiwa labda uwazungumzie watoto, uwatetee watoto. Unajua kuna watoto ambao wana vipaji lakini wapo ndoo sana, wengine hawapati sapoti, wengine wanafichwa au hawataki kabisa hawaonekani, wazazi wao wanawaweka, hawataki kuonesha vipaji vyao. Na vijana wengine ambao walipitia changamoto kama zako, wengine wazazi wao hawataki waingie kwenye tasnia. Je, hawa nao unawazungumziaje? Ni wewe kama wewe unawasapoti vipi?
Kwanza nianze upande wa vijana. Upande wa kijana, kama kijana inabidi kwanza wewe mwenyewe ujielewe, ujitambue. Unajua ukitaka kufanikiwa au kufika katika hatua fulani, lazima upitie changamoto. Yaani hakuna njia ambayo imenyooka kwamba ninavyoenda sikanyagi mwiba, sikanyagi jiwe, sijui so hivyo. Yaani ni lazima utakutana na vitu vya hapa na pale. Kwa hiyo ni wewe sasa ukate tamaa ama uendelee kusonga na kitu chako. Wewe kama kijana, hata kama unapitia changamoto za aina gani, yaani never give up, usije ukakata tamaa. We songa mbele, hata kama mtu anakuambia hutofika hapa, no, yaani hiyo haiwezekani. Songa mbele, endelea, afu uone. Kwa upande wa watoto,
Sawa.
Kwanza upande wa watoto naweza nikasema ni familia na jamii pia na sisi wenyewe. Yeah, ni cooperation yetu kwa ajili, yani kuwainua watoto. Tuchukue mfano mzuri kupitia mataifa mengine. Kwa mfano kuna baadhi ya movie, kwa mfano nichukue labda wa Korea nini. Ukiangalia movie zao asilimia kubwa sasa hivi hazibase kwa watu wazima, ni kwa watoto na vijana. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia tasnia ya filamu yani miaka labda 10 au 15 baadaye, kwamba mpaka miaka 15 miaka 20 tutakuwa na wasanii wa aina gani. Kwa hiyo inabidi tuanze kuwatengeneza sasa hivi.
Wakiwa wadogo.
Nahisi hicho ndio kitu ambacho kwenye jamii yetu ama taifa letu tumepungukiwa. Ukiangalia mataifa mengine ndio maana wanafanikiwa, ukiangalia wana market kubwa sana ya kufanya nini, ya kuuza tasnia filamu zao, tofauti na sisi, kwa sababu sisi tunajiangalia sisi kama sisi, hatuangalii tasnia yetu mbele inakuwaje. Kwa hiyo mimi naona watoto ni vyema wakapewa sana fursa kwa ajili ya kuendeleza tasnia yetu ya filamu.
Kabisa. Kwa hiyo tujitahidi na sisi Tanzania watazamaji, tumpate Kulfi wa Bongo, tumpate Bondita wa Bongo, sio tunaishia kuangalia movie zao tu. Yaani wakina, lakini wapo watoto kama hao ambao wanajitahidi, lakini ukiangalia kwa kiasi kikubwa hao watoto unakuta labda baba mwigizaji,
Yeah. Unakuta ni wale watoto ambao wametoka kwenye tasnia.
wakina Asma, wakina Mai, ya au watoto labda ukiangalia kwa upande mwingine unakuta labda baba mwigizaji au mama amesoma anaelewa maana ya tasnia vizuri, au yani wale watoto ambao wametoka kwenye familia za kawaida wengi huwaga kwenye tasnia.
Yeah.
Kwa hiyo katika hilo watazamaji, tuwaangalie watoto kwa jicho la pili, tuwainue pia tusiwafiche. Kama mtoto ana kipaji, jitahidi kumtoa, ni hazina ya baadaye. Huyo ndo atakuja kuwa Gabo baadaye, huyo ndo atakuja kuwa Sherikani baadaye, huyo ndo atakuja kwa hawa watoto wadogo wa sasa hivi ndo ambao watakuja kukuza tasnia.
Yeah.
Haya, nje ya vigizaji, ni burudani gani unaipenda na kwa nini?
Nje na mimi mwenyewe kuigiza na kuandika, napenda sana kufuatilia michezo na maisha ya mpira wa miguu.
Michezo.
Yeah.
Mbona umeenda direct kwenye mpira wa miguu?
Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na napenda kufuatilia sana sana.
Ah, okay, vizuri. Kwenye masuala ya mpira wa miguu. Unajua mtu akishaingia direct kwenye mpira wa miguu, yani unajua kabisa huyu anataka kuzungumzia Yanga. Niambie kwa upande wako ni Yanga?
Yeah. Mimi ni shabiki wa Young Africans.
Nilijua tu. Nilijua. Ehe. Okay, unawaambia nini watazamaji na fans wako ambao wanakufuatilia kwenye mitandao yako ya kijamii, either TikTok, uko Facebook, Instagram, unapenda kuwaambiaje labda?
Kwanza nilikuwa naomba cooperation yao kubwa sana, kama wanavyoshirikiana katika kusapoti filamu za nje, pia hata filamu zetu za ndani pia wasapoti kwa sana, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yao. Yeah, tupo kwa ajili yenu na tunaomba support yenu kubwa sana. Mimi binafsi naomba support yenu, naomba msiache kufuatilia social media zangu. Ukienda Instagram na utanipata kwa jina la Princess Rani 002, na TikTok pia ni hilo hilo. Actually hata Facebook nawakaribisha sana fans wangu, na mi huwa najibu sana comments za watu, tunachati, napokea ideas tofauti tofauti, mawazo, maoni, nini. Yeah, hivyo tusaidiane tu katika kukuza tasnia yetu.
Sawa. Sawa sawa, mpenzi mtazamaji, ukimhitaji Princess Rani, mwenyewe anajiita Princess Rani, japo mimi nimemzoea kwa jina la Rahma. Unaweza kumpata Instagram, unaweza kumpata Facebook, unaweza kumpata pia TikTok kwa jina la Princess Rani 002, si ndio?
Yeah. Yes.
Ya, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Nawashukuru sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Natumaini tutakuwa wote tena katika kipindi cha kijacho. Nawapenda, kwaherini.